Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mtetu tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunatoa kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI pamoja na Hamisa Mobetto, lakini vile vile kuna shabiki mmoja ambaye yeye anatokea kule nchini Kenya. Huwa anaitwa ni shabiki mmoja ambaye yeye ni Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Anampenda sana Hamisa, yani ndo watu wake ambao anawapenda kwelikweli. Sasa washakuwa vile maadui, ni Kenya versus Tanzania, maanake ni vita kati ya Tanzania na Wakenya. TEAM ZARI ni raia ambao anapatikana Tanzania, lakini pia hii peji ya Mkenya maanake pia na mashabiki zake ambao wanapatikana huko Kenya. Kwa huyu hapa timu Hamisa ambaye anatokea Kenya akimsifia Hamisa, basi TEAM ZARI wanakujaga na makasiriko, wanachukua ujumbe ambao umemsifia alafu wanakuja kupost kwenye page yao ya Instagram. Wanaanza kutukana pia matusi ya ajabu ajabu. Kwa manake TEAM ZARI ambacho hawakitaki kukiona katika maisha yao ni kuona kuna mtu ambaye anamkubali Hamisa. Yaani TEAM ZARI ni kitu ambacho wao hawapendi kusikia kwamba kuna mtu huwa anamkubali Hamisa Mobetto, kuna mtu anamkubali Hamisa Mobetto kufa, yani miaka rudi miaka nenda, yani yeye Hamisa ni mtu ambaye anamuona kwamba ni mtu makini sana. Kwa hiyo TEAM ZARI huwa wanachukia, wanakasirika kuona kuna mwamba, licha kuwa sisi tunamzungumzia vibaya Hamisa Mobetto, ila kumbe kuna watu bado wanampenda Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kwao inakuwa ni chukizo, wanachukia kwelikweli. Na huyu by the way, huyu shabiki wa Hamisa Mobetto yeye alichokifanya aliweza kuposti, ilikuwa ni ile picha ya Baby Fancy akiwa na Hamisa Mobetto kwenye kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto wake ambaye ni Baby Fancy. Aliweza kumposti akiwa amependeza kweli kweli, na akasema kwamba akampongeza Hamisa kwa jinsi ambavyo ameamua kuweza kulea watoto wake. Anasema kwamba hii picha Hamisa Mobetto ni picha bora ya muda wote. Hii picha ya kwako Hamisa Mobetto ni picha bora ya muda wote. Anasema kwamba asante Hamisa kwa kuendelea kuwalinda watoto wako na kuwaweka mbali na mitandao ya kijamii. Wewe hakika ni mama bora indeed. Kwamba wewe asivi ni mama bora kwa sababu ukiangalia asivi Hamisa kuwaposti watoto wake mitandao ya kijamii ameshapunguza sana. Yaani anawaposti kwenye matukio maalum tofauti labda na Zari, anaweza kaamka akajisikia leo acha niposti mwanangu, ni tofauti kabisa na baadhi ya mastaa. Lakini pia Hamisa huenda atakuwa amechukua au amejifunza hii tabia ya kutokuwa na mposti mtoto wake mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha ndio mtu ambaye huwa hana time ya kumposti mtoto wake mara kwa mara hivyo. Kwa hiyo huyu hapa akampongeza kwamba umeamua kuwaweka mbali na mitandao ya kijamii watoto wako. Kwa hiyo ikifika kwenye event labda ni birthday party au kuna issue yoyote kubwa anamposti, lakini sio mara kwa mara anakuwa anaposti. Sasa TEAM ZARI baada ya kuona kwamba kuna mtu ambaye anamsifia, akaja kusema kwamba baada ya kukataliwa kila sehemu, sasa hivi eti mnaweza kumsifia eti ana protect watoto wake kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Akacheka. Aise, nyewe mnatania kwa kweli, mnatania mno. Acheni utani basi. Hamisa amefanya hivyo baada ya kuona amekataliwa kila sehemu. Amekataliwa kila sehemu, ndio maana ameamua kutokuwa anamposti mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii. Asingekuwa anakataliwa manake angekuwa anaposti kila siku, tungekuwa tunamuona anamposti. Huyu hapa akaja akasema kwamba baada ya kunyenyekea inaonekana asema kwamba baada ya kunyenyekewa inaonekana wapiga hodi hawaelewi maana kujilinda dhidi ya mitandao ya kijamii. Kama ingekuwa ni hivyo, hao wanaharamu wasingewekwa mara moja tangu siku alipozaliwa. Watu wasingejua hata sura zao zikoje. Lakini tena Hamisa alikuwa ni mtu wa kwanza, alikuwa anaposti mara kwa mara mtoto wake. Sasa kwamba alikuwa anataka kuwafurahisha wanakijiji wake kwa kupiga picha za hapa na pale ili apate sifa. Na bado alikuwa anatafuta kiki kwa watoto wake kwamba ana watoto wazuri. Sasa hivi maskini wa Mungu hali imekuwa mbaya, eti ndio anasema kwamba ameamua kuwaweka watoto mbali na mitandao ya kijamii. Aliyewahi kujua itafika pale.
Hakuwahi kujua kama itafikia wakati kama huu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Hii inaitwa ni kalima. Kalima ni ngumu sana na anazidi kuteseka. Sio kwamba anaweka mbali na mitandao ya kijamii, ila anaogopa kuwaweka mitandao ya kijamii kwa sababu sura za watoto wake hazifanani na baba zao wazazi. I say. Kwa mpaka ambaye tunajua ni mtoto wake wa ukweli ukweli, mtoto wa Majizo, bado na yeye pia huyu anasema kwamba si mtoto wa Majizo. Wasi kwamba nimeona comment somewhere, someone alikuwa anasema, alikuwa anamwambia kwamba acha kukopi maisha ya Zari the Boss Lady. Wasa kwamba wewe ni hatari, hiyo inaitwa kujitekenya na kucheka wenyewe, hakuna kitu kama hicho. Toka lini Hamisa Mobetto akajiweka mbali na mitandao ya kijamii? Wanasema kwamba huyu mwanaye angekuwa akakubalika na Watandale, hasa bibi mtu, mbona tungekoma, tusingepumua, mafuta shuti kila siku tungekuwa tunaiona kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sababu familia ishamkataa, ataendelea kujiweka mbali na ataendelea kuwaweka mbali na mitandao kwa kuhisi labda anatukomoa sisi wana Insta, kumbe yeye ndo anahofia kutukanwa. Za kwanza tungekoma na hiyo bio yake. Da, mdangaji alitumia njia zote hadi aliloga huyu mtoto apendwe, ila huyu Mange alijua kumtia nuksi huyu mtoto. Mwisho wa siku amekataliwa kabisa. Mange alitumia nuksi, alimtia nuksi hadi Nillan wetu kuanzia yuko tumboni hadi siku ya 40 yake, ila Mungu yupo atamlipa tu hapa hapa duniani. Wanasema kwamba Mungu kashamlipa kwa Billnass Junior na bado na hiyo nuksi ya Nillan ipo wapi? Kwani Nillan alikataliwa na kuambiwa ukoo umejaa baada ya DNA? Hakuna, mpaka sasa hivi bado anatambulika ni mtoto wa ile familia. Wasema yeye ndio alianzisha kusema Nillan ni mtoto wa Ivan na hadi leo wanamsakama huyo mtoto. Wasema ila haiumi kama kukataliwa live hadi kwenye ukoo baada ya kufanya DNA, maana hata kwa Tiffah ni yeye Mange ndio alianzisha toka Zari ana mimba ya Tiffah na kusema ni mimba ya Katunzi, na alisema Diamond hawezi kumpa mimba mwanamke yoyote, ila Mungu mkubwa, malipo yote kawalipa kabla hawajafa. Wanatazama malipo ya Mungu ni hapa hapa. Ndio nakumbuka hadi akatengeneza DNA ya Google fake na kuposti akisema majibu ya negative, Diamond sio baba wa Tiffah, lakini Chuchunga alipojifungua tu akabadilisha maneno na kusema Tiffah ndio mtoto pekee wa Diamond kwa Zari na dada wa Dylan. Lakini ndio hivyo alishaweka nuksi mtoto akasakamwa akatukanwa. Kalima ni hapa hapa, acha wakutane nacho. Malipo ni hapa hapa. Wanasema kwamba Lulu Vanessa Mdee na Nandy are those one who are protecting their kids from social media. The rest rejection and na nyota pia hawana. Ndio maana wameamua kujiweka mbali na mitandao ya kijamii, lakini sio kwamba wana protect watoto wao wasiingie kwenye social media, ila wamekataliwa.